Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza tuwapongeze wizara yenu nzima.
Yes. Yeah.
Tunachojua namna tulivyofuatilia za chini chini, mama hana deni.
Mama hana deni kwenye Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mama hana deni.
Kutoka asilimia 100 ameongeza asilimia 800.
Zaidi bilioni 231 na plus kutoka sijui 81 ilikuwa 35.
Ilikuwa 35. Ilikuwa 35. 5.4.
35.4 mpaka bilioni 200.
Viwanja vya Arusha viko hapa.
Hongereni.
Tunawapongeza pia kwa kuona namna ambavyo mmeitengeneza BASATA.
Ndugu yangu, niko
BASATA imebadilika, imekuwa sio ya kukemea, sio ya kuonya, imekuwa sio ya kushauri, ya kutengeneza mazingira mazuri.
inashauri sasa hivi.
So haya ndio mambo tulikuwa tunayataka kwenye hii Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mungu kiukweli, Mungu awape maisha marefu leo akawasimamie ili mnachotaka kufanya, ahakikishe kile mlichokusudia kwa Watanzania kiende katendeke, na waondolee chuki, husda na uchawi.
Yes. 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 Yes.
Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Waziri, mnachokifanya ni kazi ya Mungu, mnaenda kumsaidia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ametekeleza wajibu wake.
Yes. Yes. Yes.
Ni wakati wenu kutekeleza wajibu wenu, na sisi Watanzania tutekeleze wajibu wetu kwa kuvilinda miundombinu itakayotengenezwa na hawa mabwana.
Yes. Yes. Tunawaunga mkono asilimia 100, Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu waziri wake.
Mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Mwenyekiti
Mwenyekiti, mtu wa maana sana.
Morogoro.
Morogoro.
Watu wa Morogoro, mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana huyu hapa.
Alosema tale huyu hapa. Bwana, kwanza niwapongeze. Mnachofanya, mnafanya kazi ya Mungu.
Yes.
Mna hakika Watanzania wanakwenda kunufaika kwa hiki mnachokidiscuss ndani.
Naam, naam, naam.
Tale mimi binafsi, wakazi wa Morogoro walikuwa wakilia barabara, lakini nikushukuru sasa hivi mwili barabara inapitika vizuri.
Yes. Yeah. Umeipeleka barabara inakwenda.
Nikupongeze kwa hili.
Maji umemkaba Aweso kwa namna yoyote.
Mi niseme jambo moja
Yes,
Ndio, ndio.
kwenye Wizara ya Michezo ya leo, kinachokwenda kufanyika hakijawahi kufanyika.
Ndio. Toka tumepata uhuru.
Yaani bajeti ya Wizara ya Michezo imepanda kwa zaidi ya asilimia 100.
Mama hana deni.
Sikia maneno, sikia
800.
Na mwaka ule uliopita, bajeti iliyopita ilikuwa ni bilioni 60 na ngapi kama tunakumbuka.
maneno. Bili ilikuwa 35.
Ile 35, sasa hivi ni bilioni
35.4. Mara
251 kwa.
280. Kwa hiyo hiki mimi nashukuru na najivunia kuwa sehemu ya historia ya kwa sababu nipo ndani ya kamati ya Wizara ya
nane, mara nane.
Najua nalifahamu hilo mwanakamati wewe.
Michezo. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tuliposhawishi kwamba tunaomba pesa ije kwa ajili ya Wizara ya Michezo.
Ndio. Ndio.
Hii wizara ndio inafanya nchi na amani nchini.
Yes.
Na kabisa tunaamka tunacheza ni kwa sababu watu wana enjoy, wanakuwa
Yes.
Hii wizara inafanya tunaona yale ambayo yanayofanyika kwenye nchi yametulia kwa sababu ya
entertained.
Yes.
hii wizara. Leo hii tunakwenda kusimamia Wizara ya Michezo, tunakwenda kutengeneza history ambayo ya Mheshimiwa Rais ameitengeneza kwa mara ya kwanza
Ameitengeneza.
Kabisa.
kupata bajeti kubwa kwenye wizara yetu. Tunakwenda AFCON.
Yes.
Vile viwanja vikikamilika, maana yake tunakwenda kuboresha sports.
Upande wa michezo.
Shehu, unauliza taarabu kwema mheshimiwa.
Tunaomba
Mama hana deni.
Mama hana deni, si kauli mbiu yetu.
nyinyi wewe mcheza kamari, tunakwenda kuiomba wizara itusaidie, ituletee Wizara ya Fedha irudishe gaming board kwenye Wizara ya Michezo.
Mama hana deni.
Na hiyo ndio ilikuwa nakisubiria muda mrefu sana hicho.
Ambao wacheza kamari mnufaike na kodi mlipe.
Naomba niwahi, naenda kusoma taarifa.
Kwa sababu bila hamna shida kiongozi wangu.
Umepo.
Bwana, tunaomba dua maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri na pamoja na naibu wake waziri.
Wizara ya leo na naibu wake na wabunge wote.
Yes.
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunaomba siku ya leo ikawa ya pekee.
Amen. Amen.
Mungu wape uwezo wa kufikiri, wape uwezo wa kutoa kauli nzuri, waepushe na husda, chuki, uchawi.
Amen. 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 Amen.
Mjalie rais wetu ambaye leo amewapa nguvu hawa ya kuweza kuzungumza na Watanzania, kuambia kile kilichokuwepo kwetu sisi Watanzania.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Nenda kaelekeze miundombinu ambayo imewekezwa na itakwenda kuwekezwa kwa sababu ya manufaa ya kwetu sisi Tanzania.
Amen.
Ya Rabbi, mpe uhai mrefu rais wetu, mpe furaha, amani, kikubwa tupe Watanzania umoja.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Tujalie sisi vijana wako tuendelee kunufaika na matamu yanayopatikana ndani ya Tanzania.
Amen. Yes.
Kwa kusema haya naomba niseme amin.
Hawezi kufunga dua kabla sijasomba na mimi.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu Amen.
Sema kwanza amin kwangu afu endelee. Haya, twende.
Mwenyezi Mungu endelea kubariki, endelea kutia nguvu Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amejitoa katika hii Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Ndio. Sanaa na michezo.
Amewekeza hela nyingi, tumesikia zaidi ya asilimia 800 imeongezwa. Lakini pia watie nguvu viongozi, Mheshimiwa Ndumbaro pamoja na naibu wake Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, kwa namna ambavyo wamewekeza nguvu katika kurekebisha kuliko kuonya na kushambulia zaidi.
Amin. Amin.
Tulikuwa tunaona BASATA ilikuwa ni sehemu ambayo ukiitwa BASATA ni sehemu kama umeitwa kwenye kukatwa roho msanii, lakini this time BASATA imekuwa sehemu ya kushauri, ya kuongoza njia.
Amin. Amin. Amin.
Wape moyo, wape nguvu, wakayatimize yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyaomba.
Maliza.
Amen.
Amin. Umepo. Umepo. Umepo.
Sasa
Kanipa, kanipa.
pige huyu tu. Mheshimiwa.
Nape Nnauye.
Alianza Napi. Akaambia no, sio Napi. Alianza Napi.
Mheshimiwa Nape.
Hello.
Sio Napi.
Ngoja unakosea sasa unafanya hivi.
Nani? Au nani nataka nani?
Anasema
Mwijaku.
Mheshimiwa Nape, karibu kwenye
Yuko hapa pia kusubiria.
hotuba ya Wizara ya Utamaduni.
Hiyo ndio
Sasa sauti yako yote inaingia huko, unatuharibia video.
Uhuru Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo haijawahi kupata bajeti hiyo, ndugu yangu, mkasimamie. Tunajua tunaelekea kwenye AFCON. Tunataka viwanja Arusha, Dodoma, hapa kiwanja vijenge, lakini nataka wasanii, Mheshimiwa Waziri, wasanii wakanufaika na mikopo takribani nchi wasanii nimeambiwa
Kuna kitu moja kati ya kitu ambacho nataka nikupongeze Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo mmeibadilisha wizara. Kwa mfano ukiona BASATA zamani ilikuwa inakemea, inakandia, ni sasa hivi BASATA imekuwa inalea, inaongoza, inatoa mwongozo namna bora ya kuweza Hongera kwa hilo kwanza.
na inashauri.
Asante sana.
Leo mshindo.
Lakini la pili, mimi ni shahidi.
Mambo yapo humu, mambo yapo humu.
Mimi ni shahidi. Mama,
Amkeni, amkeni, amkeni.
Hela hizi humu, hela hizi humu.
Bilioni 200 na ushe.
Viwanja Arusha, Arusha viwanja hivi humu.
Mungu akubariki.
Asante Mungu akusimamie.
Mungu akakusimamie pale utakapowasha maiki yako.
Dua tulopiga. Kama kuna mtu yoyote kuweka nzuguyugu, mdomo utafunga pap.
Kabisa. Mtu wa maana kabisa wewe.
Ndio mambo yataendelea.
Mheshimiwa Ndumbaro, mtu wa maana kabisa. Wewe ni mtu wa maana kabisa.
Bale.
Mungu akubariki. Umepoa.
Mama, nadhani mmesikia Mheshimiwa Rais ameongeza zaidi ya asilimia 800 Tangu tumepata uhuru.
Umepoa. Umepoa. Toka tumepata uhuru, zingatia, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo haijawahi kupata bajeti ya bilioni 31 na ushee.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Haijawahi.
Bana.
Haijawahi.
Kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 200 na kitu. Wewe, Mungu ni mwema sana. Nataka niwahakikishie Watanzania.
Mshukuru Samia wewe. Mshukuru daktari, mshukuru daktari.
Mbona Mbona umshukuru?
Mshukuru daktari, sema asante daktari.
Mbona umekata sana?
Acha kuvaa mitumba. Acha kuvaa mitumba.
Kama roboti la Wizara ya Sanaa na Michezo. Karibu.
Sema Nape, sema Nape Nnauye.
Nyape Nnauye.
Sio Nyape, sema Nape.
Nape
Nnauye. Karibu katika kusoma bajeti yako.
Bajeti ya Wizara ya Sanaa na Michezo hapa bungeni. Karibu.
Habari yako? Mbona kama una sweti? Unatoka jasho?
Unatoka jasho sana.
Unaumwa?
Unaumwa. Leo ni Wizara ya Sanaa.
Eh bwana, sisi unaotuona hapa ni mabalozi wa Silent Ocean, Simba wa Bahari.